Bwana, amina. Basi nimkaribishe mtumishi wa Mungu aliyechaguliwa na Bwana kwa ajili ya neno la leo, kwa ajili ya kusema na mioyo yetu, na wakati anakuja basi tuongeze makofi tena kwa Yesu. Haleluya, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumshangilie Bwana. Wangapi wana furaha? Wangapi wana furaha? Basi sogea mbele kidogo, upande huu tujaze viti vya mbele kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema amelaaniwa mtegemeaye mwanadamu.
Amen.
Amelaaniwa mtegemeaye mwanadamu.
Mwanadamu.
Haimaanishi wewe ukimtegemea rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe umelaaniwa kujitegemea wewe mwenyewe. Sisi tunaelewana hapo? Yaani wewe mwenyewe Bible inasema umelaaniwa kama unajitegemea wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ni moja ya binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ili uelewe huo msemo uliosema, kwanza lazima ujue yani wewe sio huyu tunayemuona kwa macho. Wewe ni roho. Tuseme mimi ni roho. Wewe sio huyu tunayekuona. Ndio maana kuna mtu ndani yako anasema mkono wangu, mguu wangu, mwili wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu wa ndani akimtegemea mwanadamu anaonekana kwa nyama hivi, Biblia inasema amelaaniwa. Na ndio maana tenzi ya mwisho tumeimba hapa, nyimbo ya kuabudu, I think nyimbo ya kuabudu, mnyunyizi. Mungu ndio mnyunyizi wetu, sio mwanadamu. Kwenye Isaya anasema mimi ni Mungu ambaye naweza nikaleta mito hata jangwani. Ni Mungu, sio mwanadamu. Kwa hiyo mtu wako wa ndani akikutegemea wewe unaonekana, maanake akitegemea hisia zako na akili zako, Biblia inasema wewe unakuwa ni kama mtu aliyelaaniwa. Na kwa nini umelaaniwa? Yaani ni sawasawa gari likatae aliyoliumba afu limtegemea aliyolinunua. Tunaelewana? Litakuwa halina akili. Kwa sababu mtu mwenye laana ni tafsiri moja tu, hana akili. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako karibu ibadani. Mgeukie jirani yako, kuna mstari mmoja wa mbele wagumu sana nimewaona. Mgeukie jirani yako mwambie karibu ibadani. Mstari mgumu sana huu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Yako mengi ya kuzungumza asubuhi ya leo, lakini kutokana na muda nilipewa masaa 7. Kwa hiyo nitajaribu kuyapunguza punguza. Watu wamestuka, wamesikia masaa 7. Sio masaa 7. Tuna maandiko mengi, tuna mengi ya kujifunza asubuhi ya leo. Nilipokuwa nakuja njiani kuna kitu kilinijia, nilikumbuka. Kipo Yohana 19:30. Hata usikisome. Dakika za mwisho Yesu alipokuwa anakaribia kukata roho. Yaani sio dakika, sekunde za mwisho kabisa Yesu anakaribia kukata roho. Wameshafanya kuwafanya pale msalabani, wakachukua siki, wakamnywesha siki. Ile siki ndio ilikuwa unabii wa mwisho wa Kristo. Alipopewa tu ile siki ndio alikuwa anatimiza unabii wa mwisho. Yaani ndio kazi yake ilikuwa inaishia pale. Wao walijua wanamkomoa, wanamuumiza, Kumbe kwenye kumuumiza ndio anampa ushindi. Walipompa tu siki, Yesu akatazama juu akasema, Baba nakushukuru kwa maana imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana imekwisha. Imekwisha nini? Yaani kazi aliyotumwa duniani ndio imeishia pale. Hana lingine la kufanya, inabidi afanyaje? Aondoke. Kwa anaposema imekwisha, anaongelea habari ya kuisha kwenye shida zote ambazo mwanadamu alikutana nazo kuanzia mwanzo mpaka ile moment Yesu anaposema imekwisha. Vifo ikawa mwisho, akasema imekwisha. Shida unazozipitia mbalimbali, Yesu pale ndipo alipotamka, aliposema zimefanyaje? Zimekwisha. Magonjwa akayatamkia pale, imekwisha. Na kuonyesha mfano halisi, Yesu hata kabla hajafufuka alionyesha ya kwamba kuna nguvu moja imeshaishiwa nguvu yake. Wafu walifanyaje? Kabla ya kufanyaje? Yaani kabla Yesu hajafufuka wafu walifufuka. Kwa nini? Alisema ile nguvu iliyokuwa inamtesa mwanadamu tangu mwanzo mpaka ile moment hapo Yesu anapochoma mkuki anakata roho, ilikuwa imeshaishiwa nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu Kristo ana upendo wa kipekee sana kwenye maisha yetu. Tulikuwa tunaongea siku moja hapa kwenye vijana, nikawaambia tena kwa lugha ya mtaani, usiuchukulie poa msalaba wa Kristo. Sio jambo jepesi. Kuna msanii mmoja Tanzania hapa miaka ya nyuma kwenye 2012 alijiingiza kwenye uabudu shetani, akapata mali nyingi. Ikafika kipindi sasa shetani hana neema wala hana mswalie mtume, wanasema kuwa ulimtumikia sana sasa akubaliki, hana issue kama hiyo. Ulipofika zamu yake ya kulipa, mzigo ukawa mkubwa. Watumishi wa Mungu akamwambiaje? Ili unaweza kuokoka nalo, lakini cha kwanza ukubali kujidhalilisha, ukubali haya yote unayoambiwa, ukubali kurudisha na mali zako. Alishindwa, akaona bora nife. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwanadamu kashindwa kurudisha mali. Hem, fikirie Mungu mwenye uungu. Yaani yeye ndio kakuumba wewe, haujampa chochote wala hafaidiki chochote na maisha yako. Huo ndio ukweli uliopo. Yaani Mungu amekuumba, eti sio kwamba ukimsifu na kumwabudu kuna vitu unamuongezea. Hapana. Akaacha uungu wake, akasema ngoja niingie kwenye project ya kumtengeneza mwanadamu. Akakutengeneza wewe, akakuchukua akakuweka bustani ya Eden ili ashare upendo wake na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kwa sababu ulikuwa na mipango mingi, nasema wewe kwa sababu aliyeumbwa ni Adam, lakini wote tulikuwa kwenye viuno vya Adam. Kwa ni sisi, kwa sababu tulikuwa na akili nyingi sana. Yule Mungu aliyotuumba kwa upendo wa kipekee, akiwa hategemei kupata kitu, bado tukamwasi. Pamoja na kumwasi, akasema bado sitamwacha mwanadamu. Wakakaa kwenye baraza dogo watu watatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hicho kikao hata malaika walikuwepo. Hao walikuwa ni kama wazee wa baraza tu, lakini hata malaika walikuwepo, wazee 12 wazee wanne wale walikuwepo, wanne walikuwepo, wazee 24 walikuwepo na kadhalika. Wote walikuwepo kwenye hilo baraza. Mungu akauliza, jamani, mwanadamu niliyemuumba nilitegemea atafanya 1 2 3, lakini ameniasi. Nani ni mtume aende akarudishe ule uhusiano uliopotea kati yangu na mwanadamu? Biblia inasema kwa mara ya kwanza mbingu ilikuwa kimya. Yaani hata zile kwaya na sifa zilinyamaza. Kwa sababu kuna mtu akasema naweza hapa nikasema nitume mimi Bwana, kumbe naabudu, Bwana akajua anasema anitume. Yaani kuabudu kulikaa kimya kwa muda kwanza. Kila mtu alikaa kimya. Hakuna aliyethubutu. Kwa nini? Ulimwengu wa kiroho umekamilika. Mungu alivyokuwa anaongea vile, mwanadamu alikuwa, wale wazee 24 walikuwa wakiangalia, wanaona yale mateso ya mtu atakayetumwa, wanaona atakavyokufa, atakavyotemewa makohozi, atakavyovuliwa nguo na kadhalika. Wote waliinamia wapi? Chini, wakajifanya wanaabudu, kumbe ni uoga. Bwana walikuwa hawaoni kwa muda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanaume mmoja akasema, nitume mimi nitaenda kuwaokoa wanadamu. Yaani huyu mwanaume mwenyewe ndio Mungu mwenyewe alipoona hapo kimya akasema, nitajituma mwenyewe, nitashuka mwenyewe, nitawaokoa mwenyewe, nitawarudisha kwangu mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu Kristo ndio akashuka. Fikiria, akaacha uungu wake akajivika mwili. Tumeelewana? Huu mwili ni mzigo. Imeandikwa Waebrania 12 mstari wa kwanza na kuendelea kusoma, inasema kuna namna ya kutenganisha mwili, nafsi na roho. Tumeelewana? Ina maana mwili namna fulani kwa mwanadamu ni mzigo, unaumwa na matatizo kibao. Tumeelewana? Lakini Mungu ni roho. Roho ina shida gani? Roho inatoka damu. Roho haiumii. Tumeelewana? Lakini akaacha uungu wake akaja duniani kwa sababu yetu sisi. Tumeelewana wapendwa? Akakubali kufa, kutukanwa na kadhalika, ili ifike ile moment ya mwisho ya kusema imekwisha. Kwa Mungu anatushangaa ule upendo aliotutolea sisi, aliojitoa kwa ajili yetu sisi, na ameshasema imekwisha, lakini bado tunapitia changamoto mbalimbali. Yohana 15 mstari wa kwanza kuendelea kusoma, kuna sehemu pale anasema, ninyi mkikaa ndani yangu, maneno yangu yakikaa ndani, ombeni. Maanake si tupo ndani ya Yesu na Yesu upo ndani ya Baba. Alafu wewe upo ndani ya Yesu alafu unaumwa. Swali, Yesu anaumwa? Hasha. Yesu maskini? Fedha na dhahabu? Yesu mwizi ambao tunaiba zaka? Ndio utakapojiuliza upo ndani ya Yesu au Yesu? Kwa sababu hata Argentina huko kuna watu wanaitwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mchoyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tafakari, upendo wa Yesu ni mkubwa sana sana sana. Kwa aliposema imekwisha, nina uhakika umekuja kanisani Jumapili ya leo uwe na fahamu hiyo kuwa haujaja hapa kumwambia Mungu na mashida yangu milioni 5 milioni 6 nisaidie. Yameshakwisha kwa Kristo. Akasema we kazi yako ni moja tu, kuamini ya kwamba imekwisha. Tumeelewana? Yaani unatafuta kazi ni swala rahisi tu. Mwambie Yesu, mimi nipo ndani yako. Kazi unatafuta wewe. Tukatafute zetu kazi. Kwa sababu imeisha. Tumeelewana? Hauna kodi. Ni swala rahisi tu. Unaona Yesu mwenyewe alijengewa kibanda na kina Petro. Mimi ni nani nilale nje? Nikilala nje tumelala nje. Kwa atachagua yeye anyeshewe na mvua au la. Imeandikwa hivyo, Bible inasema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu na Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Roho Mtakatifu akikaa ndani yako hauwezi kulala na njaa. Ukiona umelala na njaa, kuna sehemu hapa katikati hapa, au labda unapita somewhere, au kuna mistake umeifanya mwenyewe, yani kuna kitu hujakielewa vizuri, au upo kwenye majaribu fulani, lakini kwa hali ya kawaida huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda leo kuangalia somo lina majina mengi kidogo, mengine utarekebisha wewe, ila mimi nimeipa jina utii ni bora kuliko, mmetungana mimi kama kuliko kuabudu, mnajuaje? Utii ni bora kuliko sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Utii ni bora kuliko sadaka. Mungu wetu tunakushukuru. Tunasema asante kwa siku ya leo. Tunasema asante kwa kusanyiko hili. Tunaamini kabisa kusanyiko hili Mungu wetu ulilijua hata kabla misingi ya dunia haijawekwa, na ukaliandaa siku ya leo ya kwamba liwe namna hii ilivyo. Hivyo tunasema asante. Roho Mtakatifu, karibu mahali hapa, wewe ni mwalimu, ukatufundishe. Weka maneno yako kinywani mwetu, tukanene yale yaliyo yako. Fungua masikio yetu ya rohoni na macho yetu ya rohoni, tupate kuona sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Amen. Kwa tunazungumzia habari ya utii na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Unaposema utii, neno utii moja kwa moja linaendana na neno kusikia. Kwa hapo unapoandika, wanafunzi wa Yesu wote walikuwa na madaftari. Hapo unapoandika utii ni sawasawa na kusikia. Lakini hauwezi kusikia au katenda ulichoambiwa kwa kupitia kusikia bila kukiamini. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana neno utii sawasawa na kusikia na ni sawasawa na imani. Tumeelewana? Mimi nikikwambia Mungu alimwambia Ibrahimu alipokuwa amekaa kwenye miti ya Mamre kule, akamwambia inuka nenda. Tumeelewana? Ukiinuka ukienda, maana cha kwanza umesikia, umetii, lakini umeamini alikwambia uende huko, ndio hivyo hivyo kitakachotokea ndio hicho hicho. Tumeelewana mpendo? Kwa kutii ni sawa sawa na kusikia na ni sawa sawa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Utii, kusikia, imani ni kitu kimoja. Huwezi kuwa na imani kama hujasikia. Wakristo wanasema uongo? Kwa maana imani huja kwa kusikia kupi popote pale, lakini imani inakuja baada ya kusikia. Hivi ninavyoongea ndio natengeneza imani yako. Ningekaa kimya usingepata hiyo imani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ili upate imani lazima usikie. Na ili imani yako itende kazi lazima utii ulichokisikia. Ndio maana Yakobo akasema imani pasipo kutii imekufa. Bwana Yesu asifiwe. Imani pasipo matendo imani imekufa. Kwa hiyo huwezi kutofautisha kusikia, kutii na hauwezi kutofautisha. Sasa kabla ya kuendelea mbele, labda nikurudishe nyuma kidogo nikwambie mimi hichi kichwa nilikipata wapi. Ili hichi kichwa cha somo letu nimekitoa sehemu gani? Bwana Yesu asifiwe. Hapo zamani za kale Israel, nikasema ehe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo zamani za kale Israeli walikuwa chini ya utawala wa Farao. Hii story wote tunaijua mpaka kaja sijui Yusufu na kadhalika, umeona? Mwisho wa siku Musa akawatoa Misri baada ya miaka 400 ya utumwa, akasema anawapeleka nchi ambayo Ibrahim aliahidiwa kwenye Mwanzo 13, 14 na 15. Mungu alimwambia Ibrahimu, ipo sehemu na kupeleka, lakini wewe utaiona, ila kizazi chako baada yako hiyo nchi watairithi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla ya kuirithi hiyo nchi ni lazima wapitie kwenye utumwa wa miaka 400 Ibrahimu aliambiwa. Yaani mpaka hapo tungeweza kuishia somo letu hapo tu. Hapa 90% tumekuja tunatafuta baraka. Tunaitafuta nchi ya ahadi. Mungu anasema ipo nchi ya ahadi na nimekuahidi, lakini kuna miaka mingapi? 400 ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya pale Musa akaja akawatoa Misri Israeli kuwapeleka Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Bahati mbaya mwenyewe hakufika Kanaani wala mwenzake Haruni hakufika Kanaani. Yoshua akamalizia kile kijiti akawaingiza Israeli Kanaani. Tupo pamoja wapendwa? Walipofika Kanaani, Yoshua alipokufa, ukisoma Waamuzi sura ya kwanza, yani alipokufa tu Joshua mambo yakaanza. Wakageukia miungu ya Wafilisti, wakaanza kuabudu miungu ya kike na ya kiume na kadhalika. Mungu akatafuta namna ya kuwarudisha Israeli, akaona ngoja niwainulie waamuzi sasa. Waamuzi ndio majaji wa mahakamani, watu watakaosimama kwa niaba ya taifa kipindi shida zinapotokea. Wakapita waamuzi wengi hapo. Mnamjua mwingine wa kike anaitwa nani? Debora. Akapita Jefta, alimpoteza mpaka mwanawe wa kike. Wakapita wakina Samsoni, Othnieli na kadhalika. Lakini katika kipindi wale waamuzi bado wakawa wanashindwa. Israeli ni mataifa 12, wakawa wanashindwa kuweka oda, kuweka usawa, kuituliza nchi ya Israeli kama inavyotakiwa kuwa. Ndipo Waisraeli baada kipindi cha mwamuzi wa mwisho alikuwa ni Samueli, mwamuzi wa mwisho. Kipindi cha Samueli wakamfuata Samueli ambaye alikuwa ni mwamuzi na nabii. Wakamwambia Samueli, imetosha habari ya waamuzi, tunataka mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Samueli akasita sita kwa sababu anajua tunaye mfalme mmoja, naye ndio mfalme wa wafalme.
Ndio.
Tena nyinyi mnataka mfalme? Yaani mnataka mfanye mapinduzi ya kijeshi, mumkatae Mungu, umeona? Lakini Mungu akamnong'oneza Samueli akamwambia, usiwapinge, wape, na nenda kampake mafuta Sauli awe mfalme wa kwanza wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Sauli akapakwa mafuta na Mungu akawa mfalme wa kwanza wa taifa la Israeli.
Yes.
Ukiweka koma hapo, uko mbeleni Israeli iligawanyika.
Ikawa na mataifa makubwa mawili, utaifa wa Yuda na Israeli nyingine ambayo ilikaa kaskazini, ambayo mji wake mkuu ulikuwa unaitwa Samaria. Israeli ya Yuda alipotokea Yesu, mji wake mkuu unaitwaje? Yerusalemu. Huko ni baadaye, baada ya Selemani kufa. Sasa Sauli ndio akawa mfalme wa kwanza wa Israeli ambao ni mataifa 12 kabla hajagawanyika. Lakini kwa sababu alikuta nchi ikiwa kwenye machafuko, nchi ipo kwenye shida, ilikuwa ni ngumu sana kuirudisha nchi katika order inayotakiwa. Kwa alipitia vita vingi katikati hapo, alipigana sana. Utawala wa Sauli umejaa vita mwanzo mwisho mpaka anakuja kufa ni vita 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 vita. Ikafika muda mpaka anaanza kupigana vita na watu wake yeye mwenyewe. Anampiga Daudi ambaye ni wa kwake. Akafa kwenye safari ya kumpinga Daudi. Kusoma Samueli wa pili sura ya kwanza, alikufa na mwanae pia akafa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku moja, Samueli wa kwanza 15, siku moja katika harakati zake za vita na Waamaleki, akiwa anapambana na Waamaleki, neno la Mungu likamjia Samueli. Soma sura ya kwanza.
Samueli wa kwanza sura 15 anasema, wakati huo Samueli akamwambia Sauli. Wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikilize sauti na maneno ya Bwana.
Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wangu Israeli, lakini ili ufalme wako udumu, isikilize sauti ya Bwana.
Ya Bwana.
Bwana amekutoa, amekupa kabiashara fulani ili kadumu kakuinue, lakini anasema ili ako kabiashara kaendelee, isikilize sauti ya Bwana.
Ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana amekupa kahuduma kana siku tatu tu, amekwambia kakue, msikilize Bwana. Siku mbili tu unaanza kutoa business card. Bwana Yesu asifiwe. Ni ishara ya ukengeufu. Hata shetani alimshinda. Bwana alimtoa akampa nchi, akasema fanya moja mbili tatu, akajiinua mabega. Bwana Yesu asifiwe. Isiwe kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa Mungu anamwagiza Samueli, nenda kampake mafuta, mwambie nimekuweka katika uwe mfalme, lakini kitu pekee kitakacholinda kiti chako ni kuisikiliza sauti ya Bwana. Kumbuka nimekwambia kusikiliza ni sawa na kutii. Kwa hiyo kama kimaanisha hapo, kitu pekee kitakacholinda kile Mungu alichokupa ni utii. Bwana Yesu asifiwe. Kuna historia moja, mtumishi mmoja yupo Nigeria, aliibiwa kiasi kikubwa cha fedha ambacho kikichomolewa ni huduma yake ni kama inakufa. Na sio ameibiwa kimashaka, yani aliyemuibia ni huyu anamjua, na ushahidi anao, na video anazo CCTV zilizomrekodi. Akienda mahakamani atarudishiwa vitu vyake. Alipokuwa anajiandaa kwenda mahakamani, akavaa akaingia mpaka nyumba mahakamani, kesi inaanza kusikilizwa tu, Mungu akamwambia inuka, ondoka. Akamuuliza pale pale, ina maana niache hizi bilioni? Akasema inuka, ondoka na usirudi. Kutii ni kugumu, wewe ungetii. Tufanye ni 10,000 yako umedhulumiwa, 10,000. Bwana Yesu asifiwe. Anasema niliumia, nilikwazika. Yaani nikawa nashindwa tu, Mungu ningemuona, sijui ningemweka kwenye kikao gani, lakini mwisho wa siku anasema nilitii sauti kwa uchungu huku nalia. Naondoka pale hawanielewi. Wasema unaenda wapi mtumishi? Unaenda, yaani hata napoenda kwa sababu wanakuona chizi. Anasema nimeondoka, nimefika tu nyumbani, nimekaa baada ya kuitii ile sauti, lakini na machozi mengi. Anasema anafungua simu yake, M-Pesa milioni 5 imeingia. Imetoka kwa nani? Namba imeandikwa. Akipigwa namba, namba haina mmiliki. Kapiga wiki nzima namba, ukipiga kwa sio akasema namba unaopiga sio haijafanani fanani, sio anasema haipo. Akasema basi nitafanyaje? Akala baba watu. Mwezi ujao tarehe kama ile, namba ile ile milioni 5. Anasema nilikula shushu kama miezi 6, ni milioni 5 5 5 5 5 5. Yaani anasema alilipwa zaidi ya mara 4 alichokipoteza. Kwa nini? Alitii sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kitu pekee ambacho kinaweza kulinda kile ulichonacho sio upako, wala sio mafuta ulionayo, wala sio kunena kwa lugha na kunena sana. Hapana.
Mungu kuna sehemu aliwaacha watu wanaonena kwa lugha, akaita mawe. Kwa sababu gani? Mawe hayabishi. Mawe twende, mawe yakainuka. Yesu anasema mkiwa kama mtoto mdogo huyu, ufalme wa mbinguni ni wenu. Hivi kale katoto kachanga hata ukatupa kwenye moto katalia? Akajui, akabishi. Lakini wewe bwana, Mungu anakuambia tufunga siku 3 na vidonda. Nenda mkeshani, nipo shifti. Hapo po nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tuna sababu nyingi mpaka utashangaa. Umeona? Mungu anasema basi sawa, leo ndio umerudi kazini. Kaa na mimi lisali moja. Bwana nina wageni. Baada ya wageni nitakaa. Tumeelewana wapendwa? Upako na mafuta havilindi ulicho nacho. Wala maombi ya masaa 800. Kwanza kwa Mungu ni kama kiburi tu kinakuwa. Kama utii unaomba, wewe ni jeuri tu. Kwa sababu unayemuomba akwambia sitaki maombi. Umeona? Leo nataka unitii tu, lala. Nasema ushetani kwa jina la Yesu. Toka. Kumbe Mungu amejua kuna mkasa unakuja, umeona? Lala mwanangu, tulia. Kuna matatizo yanakuja kwenye moyo wako, tafuta nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo lishike, upako wa utunzi au tunzi ulicho nacho. Musa katika safari yake kutoka Misri kwenda Kanaani, kuna sehemu akafika kwenye mlima. Israeli wakaanza kumlilia. Wamekaa siku kadhaa bila maji. Lile ni jangwa. Kama kuna bidhaa unahitaji jangwani basi ni maji, sio chakula. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Israeli kulalamika, wengine wanasema turudishe tulipotoka. Ni bora kule tulikuwa tunalima eka 7 kwa siku, lakini maji tunayo, tunakula, tunalala. Huyu Mungu wako jangwani siku 5 bila maji, sisi hatumtaki. Wakasahau yote ya Mungu yale, mpaka ikamlazimu Daudi baadaye kuja kurekodi kwenye Zaburi 78, akasema walimzuia mtakatifu wa Israeli, wakamwekea mipaka kwa ubishi wao. Bwana Yesu asifiwe. Musa alipochukia akamchukua Haruni wakapanda kwenye mlima, wakainama kifudifudi kumwabudu Mungu. Mungu akaja akawaambia shida ni nini? Wakasema shida si umeisikia mzee, hapa ni majibu tunayataka. Mungu angalia utii ulivyo. Mungu akamwambia Musa, nimesikia kilio cha Israeli, inua fimbo yako uambie mwamba toa maji. Bwana Yesu asifiwe. Musa akainuka akaupiga mwamba mara mbili. Mungu alikaa kimya. Endapo alikiuka ya Mungu, endapo aliweka jeuri mbele, lakini maji ya kutoka yalitoka. Maji yalitoka. Upako bado alikuwa nao, lakini Mungu amemwacha. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu kuthibitisha amemwacha, alipomaliza akamwambia very well. Kwa hili ulifanyia kujionyesha wewe ndio umewapa maji Israeli, sio mimi. Kanaani utaiona tu, hautaingia. Utii ulisababisha Musa afe juu ya mlima, hata asishuke chini. Aliona Kanaani ile kama wandege, akafa. Huyo mwenzake ndio anataka kuiona. Yesu leo wanaita chawa. Huyo chawa wake Haruni hata kuiona. Bora mwenyewe aliiona ile. Mwenzake hata kuiona. Issue ilikuwa ni ndogo tu, uambie mwamba. Soma Biblia mwanzo mpaka Ufunuo. Mungu alipokutana na tatizo na mlima, anasema uambie mlima huu ng'oka. Kanuni ya Mungu ni ile ile, sio piga mlima huu ng'oke. Mlima ukipiga usikii, ila unalisikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye akaupiga. Ile ni jeuri. Kwa hata mimi fimbo yangu imegeuka kuwa nyoka hii, umeona? Muda mwingine sio neno lako tu. Toka maji. Maji yakatoka. Watumishi wengi wa Mungu wapo. Wanatoa mapepo, wananena, wanafanya miujiza mingi. Ila siku ya mwisho Yesu atasema sikuwajua nyinyi. Upako utaendelea kuwepo, ila Mungu hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona wapendwa? Kwa utii, kama kuna kitu atakiwa nacho kwenye maisha yako ni utii. Mungu anaulizwa maswali. Musa alikuwa anaongea na Mungu, Musa wanajadiliana, lakini mwisho wa siku anayetii sio Mungu. Sasa inabidi utii Mungu anachofanya, anachokisema. Petro akasema tumevua.
Mchana kutwa hatujapata kitu, na sisi ni wavuvi. Tumevua miaka 30, tunavua kila siku, tunajua techniques zote za kupata samaki, hatujapata. Wewe seremala, tena sio seremala, ni kijana tu baba yako ndio seremala, yani wewe saidia fundi. Unakuja unasema mchana saa 7 tuweke nyavu kwenye maji. Yesu akakaa kimya, anasikia neno la mwisho. Petro yani alichaguliwa kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kitambo ndio anasema wale wake anawajua. Petro akajiongeza akasema, lakini mbona ili jamaa lina ujasiri sana? Akasema, japokuwa tumevua usiku kucha tujapata, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Yaani kwa sababu wewe umesema, siangalii vinavyonizunguka, nitafanya. Hata kama nitadhalilika, nitafanya. Hata kama nitaonekana mjinga, nitafanya. Hakuuliza mara mbili mbili, alitii. Mama Yesu akawaambia, huyo jamaa atakachowaambia chochote fanyeni kwenye harusi ya Kana. Akawaambia muulizeni maswali mawili matatu. Utii, kusikia sawa sawa na utii, sawa sawa na imani. Mwenye kiwango ataishi kwa maana yake, mwenye kiwango ataishi kwa kutii. Imani ni kutii. Wewe aje Mungu sasa akwambie Esther simama, panda gari, akwenda Manyara, kituo cha 7 shuka, afu Mungu anakaa kimya, utasemaje? Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Soma mstari wa 3.
Samueli wa kwanza 15:3 anasema, basi sasa enenda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala usiwaachilie, bali waueni mwanamume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda.
Mungu anamwagiza Sauli kwa kupitia kinywa cha nani?
Cha Samueli.
Samueli. Nenda kwa wapiga Amaleki, nimeweka mikononi mwako, ila usisaze kitu. Mungu mpaka anasema mpaka katoto kachanga kasibaki. Sembuse jitu kama wewe. Alisema ua kila kitu, sitaki ng'ombe, sitaki mtoto wa kike, sitaki chochote. Ua kila kitu. Uko chini anasemaje? Kwa sababu hawa Waamaleki hawajaanza kunichokonoa leo. Tangu mnatoka Misri walikuwa wananitafuta. Leo watakipata. Nenda kaue kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maagizo aliyopewa Sauli, ayatii na ayafuate. Bwana Yesu asifiwe. Na sio eti ilikuwa ni mara kwanza Sauli kupewa maagizo na Mungu. Labda hana experience hiyo. Anayo na mengine aliyafuata, ila hili likawa tofauti. Soma mstari wa 9.
Mstari wa 9 anasema, lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wanakondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kuangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa.
Endelea mstari. Endelea 10.
Ndipo neno la Bwana likamwijia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya nilivyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Samueli akaondoka asubuhi.
Mstari wa 21.
Mstari wa 21 anasema, ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali.
Malizia 22.
Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana?
Je, Bwana huzipenda sadaka? Hupenda kazi yako kuliko kumtii? Bwana Yesu asifiwe. Sauli alivyoagizwa, yeye akafanya kinyume. Akaenda kule akambakisha mfalme Agagi ya kumuua. Akabakisha wanawake wanono wanono. Akabakisha ng'ombe wazuri wazuri. Na anavyojua na Samueli anasema hivi, hawa nimewabakisha kwa sababu watu wangu waliniambia, sio Mungu, watu wangu waliniambia hawa niwabakishe ili niende kumtolea Mungu sadaka huko Gilgali. Watu wake, sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Aliacha kusikiliza sauti ya Mungu akasikiliza sauti ya watu. Watanionaje? Umeona? Uchaguzi unakaribia hivi, nisipowasikiliza hawa nitapata kula. Huyu ndio bosi wangu, hivi nikimpinga hapa kesho mimi nina kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sina rafiki kama huyu. Umeona? Nisipovuta hii bangi leo mara moja ananiacha, acha nipige pafu. Bwana Yesu asifiwe. Akaacha kumsikiliza Mungu, akawasikiliza watu wake wa karibu. Bwana Yesu asifiwe. Samueli anakuja kumwambia sasa chini hapo, anasema kwanza Samueli alimtukana. Hilo la kwanza, Samueli alimtukana akamwambia, mpumbavu wewe, nani alikwambia Mungu anapenda sadaka kuliko kuitii sauti yake? Chini anasema, rudia mstari wa 22.
Mstari wa 22 anasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
Kusikia ni bora kuliko upako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema Mungu hapo, kusikia ni bora kuliko mafuta ya beberu. Lakini wewe ukaacha kuisikiliza sauti yangu, ukasikiliza sauti za watu, ukasikiliza mazingira, ukasikiliza watu wanasema nini juu ya maisha yako. Mungu anasema A, watu wamesema B, C, ukasema ya watu wana uzito, la Mungu kama alieleweki. Ngoja niende huku, nikigoma huku nitamrudia nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alimuita Petro kwenye maji akasema, Petro nifuate. Petro alisikia sauti ya Mungu akamfuata na akuzama. Bwana Yesu asifiwe. Aliposikiliza mazingira, aliposikiliza kina Bartolomeo pembeni, mawimbi. Bible inasema mbele ya Yesu Petro alizama. Ukaribu wako na Yesu uliona wewe kama Petro na Yesu, kama Musa na Yesu, kama Ibrahim na Yesu, sio ndio kinga ya wewe kutokuzama. Kama hautii utazama, na Yesu anakuangalia, anasema nakupenda, lakini neno langu mimi ni sheria. Mungu anasema analiheshimu neno lake kuliko jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwanasheria. Wafalme ni kama wanasheria, hawataki machozi, hawataki huzuni. Huwezi kumfuata mfalme kumwambia angalia machozi yangu, ushahidi uko wapi? Umeibiwa wapi? Isaya 1:26-28 anasema Sayuni itaokolewa kwa hukumu na haki, sio kwa machozi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ili Mungu akutokee kwenye maisha yako, cha kwanza kabisa anaangalia imani yako. Imani yako anaipima kwenye kutii kwako. Kutii kwako anakupima kwenye kusikia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu wetu alazimishi. Ili ndio lilikuwa anguko, ulikuwa ndio mwanzo wa anguko wa Sauli. Chini yake Mungu anasema sasa, Mungu anasema hivi, ameutoa ufalme juu yako, amempa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kusoma, andika Samueli wa pili sura ya kwanza mpaka mstari wa 3. Sauli anaangukia, anakufa. Daudi anachukua kiti cha ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, utii ni bora kuliko sadaka.
Kuliko sadaka.
Utii ni bora kuliko upako.
Utii ni bora kuliko upako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Warumi 1:28.
Warumi sura ya kwanza mstari wa 28 anasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa.
Kama walivyokataa kuwa na Mungu kwenye fahamu zao, kama walivyokataa kuwa na Mungu kwenye.
Fahamu zao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unaandika ili uelewe hili neno, andika hivi kwenye karatasi yako pale, nitakufafanulia vizuri. Andika nafsi, alafu iwekee matawi matatu. Andika neno nafsi, wekea matawi matatu. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi weka matawi matatu, yani kwa nafsi tawi la kwanza, la pili, la tatu. Bwana Yesu asifiwe. Tawi la kwanza andika ufahamu.
Tawi la pili, andika maamuzi. Tawi la tatu, andika hisia. Nafsi, ufahamu, maamuzi, hisia. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndizo ofisi tatu za nafsi. Tunaelewana wapendwa? Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, aende akatawale. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu aliyofanywa pale kwenye Mwanzo 1:26 alikuwa na vitu vitatu. Alikuwa ni mwili, nafsi na, tumeelewana hapo? Mwili, nafsi na, hapa sasa tunaongelea kile kipengele cha nafsi. Kina ofisi kuu tatu. Moja ya ofisi inaitwa ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu hampokei Kristo kwenye ufahamu. Ufahamu wako hauwezi kumpokea Kristo. Imeandikwa na Wakorinto. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anampokea Kristo wapi? Hawa walikuwa ni Wakristo wanaozungumziwa katika Warumi 1:28. Ni Wakristo. Paulo, labda nikupe historia kidogo na hapo. Paulo alikuwa yupo wa Korinto, yupo Korinto, yupo Ugiriki. Lakini wapo Wakristo ambao tayari Mungu alikuwa amewaokoa Italia, Roma, ambao bado Paulo yeye kama mtumishi wa mataifa hajafika kukutana uso kwa uso. Petro hawezi kwenda. Petro hajatumwa kwa mataifa, ametumwa Israeli. Ila Paulo ametumwa kwa mataifa. Hivi unajua kwa sababu gani? Au tuishie hapo? Sasa Paulo akiwa wa Korinto nyumbani kwa Apolo, amekaa anaandika barua. Sasa kuna mwanamama anaitwa Foibe, alikuwa anaenda Italia Roma, anamwandikia barua ampe apeleke kwenye kanisa lililopo Roma. Na huu ndio waraka mkubwa wa Paulo, na ndio waraka wenye mambo mengi magumu na ya msingi wa Paulo kuliko nyaraka zake zingine zote. Sasa anawaandikia watakatifu waliopo Roma. Sio kanisa la Roma. Roma ni Italia jamani, sawa? Warumi maana ni wa Roma. Tumeelewana? Anawaandikia barua. Anampa yule mwanamama Foibe aipeleke bandari ya Roma, aifikishie kanisa kwa habari za Kristo. Kwanza anawaambia natamani kuja huko ila nimeshindwa mara tatu. Ila natafuta muda, nikipata nitakuja mwenyewe niwape karama za Roho. Lakini kawaambie, kwa sababu nina experience na wataifa wa Kristo wa mataifa, kuna wenzao tulikuwepo nao wana Yesu moyoni, lakini waliharibikiwa. Kwa nini? Walikubali Yesu abakie moyoni asije kwenye fahamu zao. Mungu anasema katika 1:28, kama walivyokataa kuwa na Kristo kwenye moja ya ofisi yao ya nafsi ya ufahamu, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa wakapotea. Kwenye ufahamu ndipo penye akili, ndipo penye kumbukumbu. Hiyo ni moja ya ofisi katika nafsi kama ulivyoandika. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kuna ufahamu, ndipo kuna kumbukumbu. Jambo likipita kwenye ufahamu linaenda ofisi ya pili ya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani jambo likipita kwenye ufahamu kwa sasa nadhani ili dili lipo Kariakoo, ile kago iko bandari, ile mitumba ipo, inakuja kile ofisi ya maamuzi. Sasa kanunue bando posti. Sasa chukua nauli, panda gari, nenda ofisi ya maamuzi. Ina maana ofisi ya maamuzi ya 100% inategemea ofisi ya kwanza ya ufahamu imepokea kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Ofisi ya ufahamu ikipokea A, ya maamuzi itadili na ile A. Ofisi ya ufahamu ikipokea neno kutoka kwa shetani, ofisi ya maamuzi haina plan B kwenye nafsi. Itafanya kama vile ile ofisi nyingine ilivyoamuru. Kwa hapa Paulo anasema kama walivyokataa kuwa na Kristo kwenye fahamu zao, sio moyoni, kwenye fahamu zao, Kristo aliwaacha waamue kupitia ofisi yao nyingine wayatende yasiyowafaa. Kama walivyokataa kulisikia neno la Kristo na kulitendea kazi, Kristo aliwaacha wafanye wanaoyajua wapotee. Hii moja kwa moja Ndio ile amelaaniwa mtegemee mwanadamu. Yaani Mungu anasema sasa ukizitegemea akili zako huwezi kufanikiwa. Mwanadamu hajaumbwa kuzitegemea akili zake. Mwanadamu hajaumbwa kufuata maamuzi yake. Siku ya kwanza mwanadamu alipofuata maamuzi yake alipotea. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Mwanzo 1 yote, Biblia inasema hivi: Mungu akasema liwe anga, akaumba. Mungu akaongea na maji yatoe samaki. Mungu akaongea na ardhi itoe mimea. Mungu akaongea na anga itoe nyota na kadhalika. Ilipofika stage ya kuumba mwanadamu, Mungu akasema na tu. Mungu akaongea na yeye mwenyewe. Kama vile maji yalivyokuwa chanzo cha samaki, maisha yako chanzo chake ni nani? Ni Mungu. Kama vile samaki alivyokuwa hawezi kuishi kwenye maji bila maji, kama vile mti huwezi kuupanda hewani, vile vile mwanadamu hawezi kupandwa nje ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani, yani haiwezekani. Sasa ukijitoa nje ya Kristo, nje ya kusikia neno lake, unakuwa umejipanda kwenye maji, sehemu ya samaki ambayo sio kwako wewe. Umejipanda kwenye ardhi nje ya Mungu, na Mungu hakulazimishi. Anasema nakuacha sasa uzifuate akili zako zisizozifaa ili upotee. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mara ya kwanza mwanadamu kufuata akili zake hakutoboa hata siku moja. Siku haikuisha, akatupoteza mpaka leo. Yaani siku haikuisha. Bwana Yesu asifiwe. Mithali
Methali sura ya 3 mstari
3:5 wa 5 mpaka wa 7.
Mithali 3:5 anasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu.
Usiwe mwenye hekima machoni pako. Yaani macho yako yasikudanganye jambo unalolifanya limenyoka. Ni mpaka Mungu alithibitishe. Anasema kwa akili zako zote mtegemee nani? Mungu. Wala usitegemee akili zako mwenyewe. Kwa nini? Amesema Warumi 1:28, akili zako zikikuongoza utapotea. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio uongozi wa Kristo. Anataka tusikie sauti yake, anataka tuenende sawa sawa na kile yeye anachokisema. Tutii ili imani yetu iweze kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, wewe umetii vingapi? Akikujibu tunakupa mic. Wewe umetii vingapi? Badilisha swali, mwambie ninong'oneze kimoja, vingapi haujavitii? Kuna mtu mmoja hapa ananiuliza anasemaje? Sasa hii sauti unaisikiaje? Kwa mtu nimeona ananong'oneza hii sauti sasa unaisiki ili niitii naisikiaje? Alikuwa plani ya somo la leo, lakini kwa haraka haraka Mungu anaongea kupitia njia nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Njia ya kwanza Mungu aliweka wazi ni neno lake lililoandikwa. Kuna aina mbili za neno. Yaani narudi kusema sitaki tupotee hapo tuelewe. Kuna aina mbili za neno. Neno la kwanza linaitwa Kiebrania, limeandikwa sawa? Linaitwa rema. Neno aina ya neno la pili linaitwa logos. Logos ni neno ambalo limeandikwa ili hapo unaliona. Bwana akasema amelaaniwa, ili logos. Ni aina ya kwanza Mungu anaposema na wewe. Ukisoma utaona Mungu anakuambia habari ya biashara yako, habari ya watoto wako, habari ya familia yako. Yaani hilo halihitaji Roho Mtakatifu, hilo lipo. Logos ipo imeandikwa, unaiona. Sasa kama Mungu amesema nitolee nikubariki, Roho Mtakatifu wa nini hapo? Amesema atakachokipanda mtu atafanyaje? Atakivuna. Roho Mtakatifu wewe muingize katikati, anahusika wapi? Kwenye mavuno anahusika wapi? Kupanda anahusika wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ila kuna neno la pili linaitwa rema. Au ili logos ni neno lililoongelewa hilo hapo. Alafu rema ni neno linaloongea na wewe sasa. Bwana Yesu asifiwe. Inasema kwa maana neno la Mungu li hai, tena lina ufahamu, tena linaweza kuyajua mpaka mawazo ya mwanadamu. Tumeelewana? Ni mtu.
Hivi neno mpaka unafanya nalo conversation na kujibu kwa unachokiwaza kiujinga, kuwa serious. Ndio kwa serious na maisha. Unalala mpaka saa 4. Hilo ni rema linakuja, linakustua. Bwana Yesu asifiwe. Na imeandikwa kwenye Kumbukumbu 28:1. Nathibitisha hapo kuwa njia ya kwanza Mungu kuongea ni kwa neno lake. Anasema na itakapokuwa utakapoisikia sauti ya Mungu kwa bidii, kutunza kuyafanya yote yaliyoandikwa humu. Ina maana yaliyoandikwa humu ni sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Njia ya pili Mungu anaongea ni kupitia maombi na kadhalika. Sawa? Sasa tukae na hiyo ya kwanza kwanza, afu tuingie kwenye somo letu. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 10:27.
Yohana 10:27 anasema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata.
27. Anayesema hivyo ni nani?
Yesu.
Anayesema hivyo ni nani wapendwa?
Yesu.
Anasema kondoo wake ambao ni wakina nani?
Sisi.
Tunaijua sauti yake. Tunaisikia na tunaifuata. Mpaka Yesu ameamua kuandika maneno, maana zipo sauti nyingi. Ila kondoo wa Kristo wana uwezo wa kufungua redio zao, wakatwist zile frequency, wakatafuta radio 1 iko wapi mpaka wakaipata, wakakaa nayo, wasichangane na Clouds FM. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa nikwambia nifungulie TBC 1 kwenye redio. Unaijua? Yaani inavyoongea ongea tu kizezee. Unaijua yani. Kwa hiyo hata ukifumba macho hivi ukiifungulia yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ndio Yesu anasema kondoo wangu wanaijua sauti yangu. Na sio wanaijua, wanaisikia, na sio wanaisikia, wanaitii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anachokimaanisha, kondoo wasio wangu hawaisikii sauti yangu, hawaifuati na wala hawaitii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio maneno yangu, imeandikwa, soma Yohana 8:47. Anasema kondoo wasio wangu mwenyewe siwatambui.
Yohana sura 8 mstari wa 47 anasema, yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu, vivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu.
Naomba rudia.
Anasema yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu, hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi sio wa Mungu.
Hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi sio wa Mungu, ila kondoo wa Mungu anaisikia sauti ya Mungu.
Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Malizia kabisa na Kumbukumbu 8:3. Maandiko mengi usije ukasingizia ukusikiaga. Yaani nimekuwekea mengi, mengi hata sijasoma, nitakupa tu kae nayo. 8:3.
Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 3 anasema, akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana.
Bali mwanadamu waishi kwa mkate tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bali kwa kila, yani kuwa wewe unaweza ukaishi bila chakula, ila kwa neno la Mungu utaishi.
Litokalo.
Yaani maisha yako yote yategemee Mungu anasema nini, sio bosi anasema nini au umekula nini.
Nini?
Ndio maana hata akikwambia funga tatu useme nitakufa na vidonda vya tumbo, amesema hutaishi kwa, ila utaishi kwa yeye anachokisema.
Mkate.
Bwana Yesu asifiwe. Utaishi na kile Mungu anachokisisitiza kwenye maisha yako, sio unaojipangia wewe. Tumeona wapendwa? Malizia na andiko moja hapo Isaya. Hapo nakusisitizia tu kwa mwanadamu, Mungu kwake ndio kila kitu. Isaya 30:21. 30:21.
Isaya sura 30 mstari wa 21 anasema, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako
Na masikio yako yatasikia neno nyuma yako, likisema njia ni hii, ifuate.
likisema, njia ni hii, ifuate. Ugeukapo kwenda mkono wa kulia na ugeukapo kwenda mkono wa kushoto.
Umesikia? Naomba tusome wote kwa pamoja. Isaya 30 mstari wa 21.
Mstari wa 21.
Mmeipata wapendwa? Isaya 30:21, 1 2 3.
Na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuate.
Amena.
Mgeukapo kwenda mkono wa kulia Na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu pekee kitakachokupeleka njia sahihi ni sauti ya Kristo. Kulia ni huku, njia ni hii, ifuate. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapo na mifano mingi hatuwezi kuimaliza. Yaani mingi mno. Mungu alimfuata Yoshua na kikosi chake kazi kile. Kilikuwa kimeshakosa formula, akijui pa kwenda. Akamwambia kwenye Kumbukumbu hapo, Kumbukumbu 1 na 2. Akasema Yoshua, mlipokaa kwenye mlima huu imetosha. Pengine akamwambia Yoshua, mlipozunguka mlima huu imetosha. Kwa nini? Yaani alikuwa anajiendea tu, asikii chochote, anaenda tu, anaenda tu, anaenda tu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka waliposikia neno la Kristo ndipo wakageuka wakaelekea Mungu alipokuwa anataka wapeleke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tengeneza utaratibu wa kumsikia Mungu. Mungu anaongea kwa namna tofauti tofauti, nimekupa moja neno lake, lakini pia anaongea kupitia mawazo yako. Bible inasema mawazo yangu yapate kibali mbele zako. Maanake mawazo yako Mungu akiyapitisha ni yeye ameongea. Bwana Yesu asifiwe. Usije kusema mimi sija kumsikia Mungu. Wengine wanataka Mungu akija kusema Abili uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akafanya hivyo, lakini hana sababu hiyo. Kwa nini? Anakaa tayari ndani yetu. Kwa nini aongee mpaka nje? Zamani alikuwa anafanya hivyo kwa sababu alikuwa nje, hana minzi nyingine. Muulize mtumishi yote, hakuna atakayekwambia eti alikuja akagonga mlango, alipoingia akasema nimekuja rasmi, nenda kushoto. Hakuna. Mungu anaongea kwa namna tofauti. Atakuja kama wazo, atakuja kama idea, atakuja kupitia mtumishi wa Mungu. Umeona? Atasema inuka nenda, ni Mungu amesema. Usipotii hilo la kwako. Bwana Yesu asifiwe. Unapoomba Mungu anakuja anasema nitengeeni Barnaba kwa kazi niliyomuitia. Ameongea. Bwana Yesu asifiwe. Zipo njia nyingi lakini hatutadili nazo. Kwa jifunze kujituni kwenye mazingira kumsikia Mungu anasema nini. Unaona wapendwa? Tusipoteze muda hapo, hapo mengi. Sasa jambo la pili ambalo tulikuwa ulijue na uliandike. Baraka na laana zimefungwa kwenye kusikia. Baraka na laana zimefungwa sio kusikia neno la Mungu, kwenye kusikia. Mafanikio yako na anguko lako la wewe na kizazi chako na watoto wako na jamaa zako limefungwa kwenye nini unakisikia. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kufika mbali, Warumi 10:17 inasemaje? Warumi 10:17. Maana imani huja kwa na kusikia huja kwa imani. Inayozungumziwa pale ni ya Kristo, lakini zipo imani zingine ambazo sio za Kristo, nazo huja kwa kusikia, ambazo zitakupeleka kwenye laana, kwenye mateso, kwenye shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Marko Biblia inasema na ishara hizi zitaambatana nao waaminio. Unachokiamini kitajimanifest kwa ishara. Tumeelewana? Ukimwamini mganga wa kienyeji, lazima kuna ishara zitakuja aoneshe kuwa ulimwamini yeye. Ukimwamini Kristo, zipo ishara zitakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa baraka zimefungwa kwenye nini unakisikia? Kimetoka wapi? Kwa nani? Kinasemaje? Hapo zimefungwa baraka zako na laana imefungwa hapo. Mwanzo sura ya 2, fungua. Soma mstari wa 15 na 17.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 17 anasema, Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Mstari wa 17, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaongea. Wangapi wanajua ya kwamba Mungu ndiye aliumba kifo? Nimekutana na Wakristo wengi. Kuna ubishi wao muda mwingine unawaacha. Wanaamini kifo aliyokiumba ni shetani. Shetani akiumba kifo ameshakuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani shetani kama kaumba kitu, kama kaumba laana, shetani ameshakuwa Mungu. Hata laana hajaumba shetani. Hata yaani shetani hajaumba chochote in short.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikiumba kifo kimekufa. Kiswahili kigumu. Kiingereza wangesema God created death dead. Yaani Mungu alikiumba kifo kikiwa chenyewe kimekufa. Ila akasema funguo pekee ya kuifungulia hichi kifo ni kusikiliza sauti nyingine. Mungu alichokuwa anamwambia Adam bustani ya Edeni, anamwambia hivi, kumbuka hizi stories zinaendelea, shetani ameshaangushwa, yupo duniani analandalanda. Bwana Yesu asifiwe. Na kurahisishia hapa hiyo story, anasema hivi, nimekuumba, nimekuweka bustani ya Edeni, lakini najua hauko peke yako, wapo watu, wako marafiki, wapo wanakuzunguka zunguka, lakini the way nilivyokudesign wewe mwanadamu, nimekuumba in such a way ili ufanye kazi lazima usikie sauti yangu peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mfano wa duniani Mungu anasema nilivyolitengeneza hili gari litatumia petroli tu, vipi ukiweka diesel? Lita backfire, halitembei. Au kuweka mafuta ya taa au mafuta ya kula. Yote si mafuta, yote si maneno. Kwani usisikize maneno ya mtu mwingine? Anasema nilivyokudesign wewe usikie tu sauti kutoka kwangu. Siku utakaposikia sauti nyingine, hakika utakifungulia kifo na utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ongelee maepo pale, wala ndizi. Wengine wanasema maepo, wengine Adamu alikula ndizi, sijui alikula nini. Hapana, ni taarifa. Anasema siku utakaporuhusu masikio yako kusikia taarifa nyingine, kupokea maelekezo kutoka sehemu nyingine, hata kama ni nzuri vipi, ya kuheshimika vipi, utakufa. Kwa nini? Sijakudesign ili usikilize sauti nyingine. Nimekudesign utumie petroli peke yake, sio diesel au mafuta ya kula. Bwana Yesu asifiwe. Siku utakapotumia mafuta ya kula ndio mwisho wako. Baba yetu alivyokuwa genius, yeye sio tu kutumia mafuta ya kula, akamix na maji na juisi akatia kwenye gari. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtihani. Tunaelewa na wapendwa? Hivi pale alaumiwe nani? Mwanamke, mwanaume au shetani? Alaumiwe mwanaume. Mwanaume anasema alaumiwe nani? Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapo tunarushanaga mipira, mwisho wa siku akamrusha shetani. Lakini shetani mjanja. Unajua kuna hekima fulani kwenye kukaa kimya, unajua? Kuna muda ukikaa kimya ni hekima ya Mungu inanena ndani yako. Adamu alivyoulizwa akalopoka. Oh, mwanamke. Mungu ukisoma Biblia Mungu hakuongea tena na Adamu. Alivyosema tu mwanamke, maana yake amehamisha utawala. Kwa mimi sio mtawala wa nyumba hii. Uliza mama Amina. Mungu akasema ili linajielewa kweli. Itakiwa asimame kwa ajili ya familia yake, umeelewa? Kwa Bwana. Wakifanya hawa nimefanya mimi, mimi ndio nimekula. Unasemaje? Mama Amina. Akauliza Mama Amina, Mama Amina, shida nini? Naye kujiongeza akasema, yule mbeba maji mwenye madumu ndio amekuja amenidanganya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaachana nao, akaenda kwa mwenye madumu, anamuuliza, nawe kulikoni? Biblia inasema jifunzeni kwa nyoka. Nyoka alikuwa na hekima ya kipekee, hakujibu neno. Mwamba alikaa kimya. Alijua nikiongea nimeuza utawala, na mimi naitaka dunia, naitaka nchi. Mungu aliongea mwenyewe. Oh, nimekulaani, oh, tabia tu. Mwamba kimya. Mara ya pili tunamuona nyoka anaongea na Yesu, anamwambia sikiliza, yote haya nimekupa. Ukinisujudia nakupa. Ameshakuwa mmiliki. Kuna namna ya hekima kwenye kukaa kimya. Umeelewana? Sio kila jambo unaongea ongea tu. Oh. Mengine kaa kimya. Bwana Yesu asifiwe. Acha akupite. Tumeelewana wapendwa? Tujifunze kwa nyoka. Mungu ametushusha zaidi, anasema jifunzeni hata kwa wale nyinyi wale siafu, Kwa siafu jifunzeni basi. Bwana Yesu asifiwe. Laana na baraka zimefungwa kwenye kile unachokisikia. Soma mstari wa 17. No, 3:11, sorry. Mwanzo hiyo hiyo. 3:11.
Mwanzo
3:11.
anasema, akasema, Ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliokuagiza usiale?
Ishia hapo hapo. Mungu anakuja sasa, anaongea na Adamu. Nikwambia alivyokula, alivyosikiliza sauti nyingine, hakuchukua hata dakika 5. Cha kwanza akamkimbia Mungu. Kwa nini? Ameshajiconnect kwenye system nyingine. Mungu anakuja anambia Adamu, sikuoni, uko wapi? Biblia ina mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimuumba Adamu nafsi yake itawale. Sio roho wala mwili, nafsi. Anasema mwanadamu nilipomuumba nikamfanya awe nafsi hai. Nafsi katika zile tatu, nafsi. Lakini nafsi itawale aliumba iweze kupata mafundisho au instruction, maelekezo kutoka mbinguni. Lakini Mungu alikuwa hawezi kuongea na nafsi ya mwanadamu moja kwa moja. Akaweka roho. Ikawa kama daraja kati ya Mungu na nafsi. Kwa Mungu akitaka mwanadamu apande matunda, anaiambia roho yake, panda matunda. Roho inaingiza katika nafsi. Nafsi inafika kwenye ofisi ya kwanza ya ufahamu, inamtuma akalime, akapande, anapanda matunda. Alivyosikiliza sauti nyingine, ile daraja la Mungu na roho yake likakatika. Mwanadamu akakaa sikio bustani ya Edeni, kila kicheki Mungu, Mungu hamuoni, ile connection imekatika, nafsi kafa. Sio, yani sio kama nafsi ilikufa, yani nafsi ilishindwa tena kujiongoza kwa maongozi ya Warumi 1:28. Ikaanza kutembea yenyewe. Kwa Mungu anakuja, inamuona ni kiumbe kipya haijawahi kukiona. Ikajificha. Kwa mara ya kwanza asema mimi ni uchi. Sio kama alikuwa ni uchi wa mnyama, yani aliona ni mtupu, hana, yani ushakutana mtihani mgumu kwenye maisha yako ya shule. Yaani unajua kama umevuliwa nguo, yani upo uchi, yani mtihani unakudhalilisha. Bwana Yesu asifiwe. Witi mbona kama inagusa penyewe? Yaani mtihani unakuadabisha. Unachosema nimejua nipo uchi, yani sina content. Nikakimbia kujificha kwenye migomba. Mungu anakuja, sikiliza neno la kwanza la Mungu. Anamwambia who told you? Nani kakwambia? Sio kwa nini upo uchi. Sio mbona upo uchi. Nani kakupa taarifa nyingine? Kwa sababu najua mpaka ili gari limeshindwa kwenda, hujaweka petroli, umeweka vitu vingine. Nani kakupa taarifa hizo? Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naambia watu, ukiona mtu anavuta bangi, Mungu ametoa instruction hapa. Swali la kwanza la kumuuliza sio bangi umetoa wapi? Nani kakwambia uvute bangi? Nani kakwambia bangi inaongeza msuli wa kulima? Nani kakwambia umpige mke wako? Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuna taarifa umeipata, sio bure. Mungu anajua. Ndio jinsi alivyokuumba wewe utembee kwa taarifa. Mwanadamu ni kile kitu anachokisikia. Tumeelewana? Niliwaambia mwanadamu ni roho. Roho ni neno. Unaelewa kitu? Yesu anasema maneno nawaambia ni roho. Ezekiel 2:2 anasema alipoongea roho ikaingia. Kama mwanadamu ni roho, mwanadamu ni roho, maana mwanadamu ni neno. Kama ni neno, kila unachokiongea ndicho kinachokujenga au kinakubomoa. Kila unachokisikia ndicho kinachokujenga au kinakubomoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa laana zimefungwa hapo. Mungu anasema umemsikiliza mtu mwingine, umelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hizo ndio sauti mbili bustani ya Eden, utachagua uisikilize ipi? Moja ya ushindi, nyingine ya laana. Ila kuzijua mpendwa, kuna shughuli. Lazima ukae na Mungu kweli kweli, uizoee sauti yake. Mpaka umejua sauti ya TBC umeisikiliza sana. Kaa chini jifunze inasemaga vipi. Yalimshindaga hata Elia, alimshindaga muda fulani. Anataka Elia ni nabii wa muda mrefu, hata sijui kama alizaliwa. Amesema tu akatokea Elia Mtishbi na akufa. Lakini kwa sababu alikaa akashindwa kujua huyu anaongea ni Mungu au nani, akatoka. Mungu hakuwepo, akarudi ndani. Akatoka mara pili, hakuwepo. Mara tatu hakuwepo. Akija atanigongea, atanituliza. Bwana Yesu asifiwe. Kumsikiliza Mungu inahitaji utulivu wa hali ya juu. La sivyo utamistake Mungu na mawazo yako. Utamistake Mungu na maneno ya rafiki zako. Utamistake Mungu na jambo lingine ambalo hajalikusudia. Bwana Yesu asifiwe. Lazima Yesu anasema ingia kwenye chumba chako cha ndani, jifungie huko, ndipo utanisikia nikiongea. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana wapendwa? Kwa hiyo haya tunayopitia sasa hivi kwenye maisha yetu, hapa tulipo sasa hivi, wewe unajijua unapitia nini na upo sehemu gani? Unajijua benki una shilingi ngapi? Wengine hatuna akaunti, uongo kweli? Eh? Mbona hiyo jibu kwenye mic?
Bwana Yesu asifiwe. Unajua watoto wako wako wapi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua frame yako umetengeneza kiasi gani, lakini unaingiza buku 3 kwa siku. Unafanya promo sana WhatsApp lakini hawanunui. Bwana Yesu asifiwe. Unaimba sana lakini nyimbo zako hazisikilizi. Shida ni moja tu. Nani kakwambia uimbe? Nani kasema ufungue frame? Nani kasema ufungue duka? Nani kasema uwe mchungaji? Nani kasema umpeleke mwanao shule fulani? Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana. Aliyesema ndio atatimiza. Shetani kazi yake ni kuchinja, kuua, kuharibu. Kama akasema atatimiza. Mungu anasemaje? Naliangalia neno langu lipate kulitimiza. Yeye ni uzima, atatimiza. Kwa hapo ulipo jitafakari, kiwanja ulichokinunua ni Mungu alisema ukinunue. Ili tuelewane vizuri, kuna kaandiko kazuri tutakamalizia hapo, tutaenda kuomba mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kaandiko kazuri sana ili unielewe ninachokiongea. Ngoja nikaangalia hapa. Kumbukumbu 2:8. Kumbukumbu 2:8.
Kumbukumbu sura ya 2 mstari wa 8 anasema, basi tukapita kando ya ndugu zetu wana wa Esau.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba yaani hapa ndio kwenye mzizi sasa. Sikiliza kwa makini.
Anasema basi tukapita kando ya ndugu zetu wana wa Esau waketio Seiri kutoka njia ya Araba, kutoka Elathi na kutoka Esion-Geberi.
9.
Mstari wa 9 anasema Bwana akaniambia, usiwasumbue wa Moabi wala usishindane nao katika mapigano, kwa kuwa sitakupa katika nchi yake kuimiliki, kwa sababu.
Nchi hii uimiliki. Ishia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema tulivyokuwa tunapita pita, Mungu akasema tulipofika kwa Wamoabi, anasema usiwasumbue Wamoabi, usishindane na Wamoabi, kwa sababu hiyo ardhi sijakupa iwe yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiyo frame unayoiona hata kama ni bei rahisi, usijisumbue. Wewe umeiona 30,000, miaka miwili nalipia, miaka miwili, miaka miwili, miaka miwili. Lipa uone. Yalitukuta wengine. Bwana Yesu asifiwe. Yalitukuta tukapigwa za uso. Yaani hapa nilipokaa mwendo kasi hapa. Tunapiga na hesabu chini pale. Hapa kwa dakika 10 hapa zinashuka mwendo kasi hizi mbili zikiwa nyomi, zinatoka kama 600 hivi. Ah, tu 600 hawa. Nikose 10. Ah, Mungu sio kweli. Hao wawili walikuwa shughuli. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hiyo nchi ya Wamoabi unayoiona, sio tu usiende, usisumbue wala usiguse, kwa sababu sijakupa uimiliki iwe ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Akasisitiza hapo mbele, soma 19. 19 soma. 19.
Mstari wa Kumbukumbu la Torati 2
Hiyo ndio 19.
anasema, na
Songea.
utakaposongea kuwaelekea wana wa Amoni, usiwasumbue wana wa Amoni wala usishindane nao, kwa kuwa sitakupa katika nchi ya hao wana wa Amoni kuwa miliki yako, kwa sababu nimewapa wana wa Lutu iwe miliki yao.
Wala Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliweza kufuata hayo masharti kwa sababu alisikia. Kwa hiyo nchi ya Waamoni nayo unayoiona, hata kama ina matunda na asali, hata kama hicho kiwanja kipo sehemu unaweza ukafuga kuku ukazeekea pale, lakini sijakupa na hiyo sio ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona pendo kweli, hiyo shule inafaulisha na bei rahisi, lakini sio pako. Rudi nyuma. Sisi tumeelewana? Wewe umefika pale, umefika kwenye hilo eneo, Mungu amekukataza usishindane nao, kwa sababu unajua hata kama yupo na wewe, ukishindana nao unakuwa umeenda kinyume na neno lake, utapigwa. Unatumia Yoshua 1:3, imeandikwa, popote pale nyayo zangu zitakapopakanyaga, Mungu amenipa nipamiliki na patakuwa pangu. Soma chini kasemaje? Kuanzia Mgeni nani mpaka Misheni, Mtongani sio pako, katika jina la Yesu. Tumeelewana wapendwa? Sio kwako. Sio maneno yangu, imeandikwa. Umeona? Fungua Mwanzo 15 mwisho kabisa nadhani.
Mfano mwingine watasema wamelizoea hili la kumbukumbu la Joshua.
Mwanzo 15 mstari wa 21
Nadhani mwisho mwisho 21 au 20 hapo soma.
anasema
18.
18 anasema, siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu akasema, uzao wako nimewapa nchi hii kutoka mto wa
Kutoka mto mpaka
Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati.
wewe ukaenda Lebanoni, ukaenda Iraki. Mungu yupo na wewe lakini sio pako, amekupa mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini njia pekee ya kujua hiyo mipaka Mungu aliyokupa, lazima uisikie sauti yake na uitii. Wewe ukajipeleka Lebanoni, Paulo alijipeleka Asia, Mungu akumtuma Asia akapigwa na mawe. Yaani alijipeleka miliki ya Petro mwenyewe mwenyewe, Mungu akasema wewe ni mtume wangu, ila huku sio pako. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kusikia sauti ya Mungu, la sivyo utapata shida. Jitafakari sasa hivi, hiyo kazi unayofanya ni Mungu alikupa? Uliongea naye wapi? Shule ambazo unasoma watoto wako ni Mungu alikwambia wakasome? Hicho kiwanja ulichokijenga ni Mungu alisema ukanunue pale? Sio kwa Wamoabi hapo, sio kwa Waamoni hapo. Ndio maana una struggle, unaomba na kubinuka sarakasi kwenye fremu yako, lakini wapi? Unatoa zabihu, sijui mbegu, sio watoto wa kwanza, watoto wa pili, lakini kumbe hapo sehemu ulipo Mungu anasema nimeshakwambia huu sio mpaka wako. Njia pekee ya kutoka ni kuisikia sauti yangu, la sivyo utazama kama Petro. Bwana Yesu asifiwe. Ukimaliza Kumbukumbu pale pale, sikiliza Mungu anampa maelekezo ya mwisho. Kumbukumbu ile 2:24 soma.
Kumbukumbu 2 mstari wa 24 anasema, ondokeni mshike safari yenu mvuke bonde la Arnoni. Tazama, nimemtia Sihoni Mwamori mfalme wa Heshboni mkononi mwako, na nchi yake anzeni kuimiliki, mshindane naye katika mapigano.
Anasema tazama sasa, hatimaye umefika kwenye mipaka yako. Nimemtia Mwamoni mikononi mwako, nenda kashindane naye, kwa maana ile nchi nimekupa uimiliki iwe ya kwako. Lakini sio kizembe, japokuwa nimekupa uimiliki, ila kuna mashindano. Mungu ameshamshinda katika ulimwengu wa kiroho, ameshampiga na kumgaragaza, lakini bado tendo la kwenda kufanya. Anasema nenda kashindane naye sasa. Ukimshinda umeshamshinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema nenda kashindane naye kwa sababu ile nchi nimekupa iwe ya kwako. Haimaanishi Mungu kwa sababu amekupa wito basi utaseleleka. Baraka zinakujaga na mizigo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haimaanishi Mungu kama alikuita kwenda kufanya kazi sehemu fulani, watoto uliokuwa nao ni kweli ulimwomba Mungu na akakupa kama Yakobo na Esau. Haimaanishi hawatakushinda. Haimaanishi watakiwa waache tu. Tumeelewana wapendwa? Wafanyabiashara ndio wengi humu ndani. Hapo ulipo, hata kama ni Mungu ulimsikia anasema nenda, ile flame nimeweka wakfu kwa ajili yako, nenda kauze. No, kuna mashindano pale, kuna vita pale, ila Mungu alichokugarantii kwa sababu upo kwenye mipaka yako, ukisema nitakusikia na nitakushindia, kwa sababu huyo nimeshamshinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usimlaumu shetani mtoto wa watu vitu vingine. Hana shida mtoto wa watu, umemfuata alipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tukienda kuomba, cha kwanza muombe Mungu rehema. Hapo ulipo ndiye alikuita. Hapo ulipo ulisikia sauti yake? Hapo ulipo Mungu yupo, ulimsikia? Bwana Yesu asifiwe. Utamwambia Mungu ni rehemu, nisamehe. Mungu anasema kipindi cha ujinga nilikuwa kama mjinga. Mungu kipindi haulijui hili neno nilikwambia asubuhi ya leo, kwako alikuwa kama mjinga, kama haoni unayoyafanya. Lakini baada ya kusikia hili neno na ukaenenda vile vile, hakika utavuna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kabla ya kuvuna, Mungu ni rehemu, nilikosea, nikafanya 1 2 3, nikaishi mto Frati nje ya mto Frati, nikajenga nje ya miamoni ya Mamre, nikafanya kinyume na mapenzi yako. Lakini wewe Mungu ulinipa mipaka. Na kwenye Kumbukumbu anasema mipaka ya kale iliyowekwa na wazee msiitoe. Tumeelewana? Mipaka ya Mungu haihamishwi kienyeji yenyeji. Hata kama unataka kupanua mpaka wako, kile Biblia Mungu ana utaratibu wake wa kupanua mipaka. Kumwambia Mungu, ulinipa mpaka mto Frati, nimeshaenea sasa, nataka nitanuke. Ana utaratibu wake, usijitanue mwenyewe tu. Tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame.
Wewe ndio unajua maisha yako. Unajua uko wapi, unajua unafanya nini. Umelisikia neno la Mungu asubuhi ya leo. Umesikia Mungu anasema nini? Anasema ondoka, mshike safari yenu, mvuke bonde la Arnoni. Tazama, nimemtia Sihoni Mwamori mikononi mwako, nenda kashindane naye. Bwana Yesu asifiwe. Utamwomba Mungu rehema, lakini anasema utamwambia Mungu, sikusikia sauti yako, nikajenga usiponiambia, nikafanya 1 2 3. Ndio nimeshafanya pale, lakini sikujua. Leo nimejua ni rehemu. Ile nchi niliyopo Bwana, emfanya mpaka wako kwa leo. Lakini nimejifunza baada ya hapa sitatembea hivyo. Nenda kashindane kama walivyoshindana Mwamoni wakamshinda. Bwana Yesu asifiwe.
Unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe, unaweza,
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 unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe.
unaweza, unaweza, unaweza,
Unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe.
hakuna wasamehe, wasamehe Bwana, wasamehe, hakuna kama wewe, wasamehe,
Baba, wasamehe, hakuna kama wewe.
hakuna unaweza,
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 unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe.
hakuna.
Warehema, warehema, warehema Baba, oh, hakuna kama Yesu warehema, warehema, warehema Baba, Baba, hakuna kama Yesu warehema, katika makosa yote warehema Baba, warehema, hakuna kama Yesu warehema, warehema, warehema Baba, warehema, hakuna kama Yesu wakomboa yaliyofungwa, yafungua Baba, wafungua, hakuna
Hakuna kama wewe,
Baba, wafungua yaliyofungwa, wafungua Baba, maana hakuna kama Yesu unaweza, magumu yote unaweza Baba, unaweza, hakuna Bwana unaweza, magumu yote unaweza Baba, unaweza, hakuna tunakiri unaweza,
unaweza, hakuna kama wewe, unaweza, hakuna kama unaweza,
unaweza, unaweza Baba,
unaweza, hakuna kama wewe.
hakuna, hakuna kama wewe. Basi kwa muda mfupi nenda mbele za Mungu, mwambie Baba, naomba unisamehe, mwambie naomba unirehemu, naomba unihurumie.
Unayetosha. Wewe ni Mungu unayeweza yote mbele zako pasipo mfalme wa amani.
Mimi ni mtoto wako na kuja mbele zako. Kuna mengi ambayo nimesikiliza lakini sio ya kutoka kwako.
Wewe ni Mungu unayestahili, wewe ni Mungu unayetosha Bwana.
Mwambie Baba, nimetenda dhambi kwa kusikiliza sauti nyingine.
Tunaomba rehema Bwana, kadiri Bwana kulingana na mapenzi yako mfalme wa amani.
Wewe Bwana Yesu kasema katika neno lako ya
Rehema katurehemu Bwana,
Wewe
Sauti.